Kuna siri nataka niwaibie nyinyi mnaojiita wanawake afu hamjui nini maana ya mwanamke. Eh? Mwanamke unatakiwa mkorofi, mwanamke uwe mgomvi, mwanamke uwe mbea, mwanamke uwe mgombanishi, mwanamke uwe unasutwa kila siku, mwanamke kisha unapigana kila siku mtaani kwako. Eh? Mwanamke kila siku kwenye vigoma, mwanamke kila siku kwenye vigodoro, mwanamke hamna kumsikiliza bwana wako atakachokwambia. Mwanamke hakikisha bwana wako unampikia kwa wiki mara moja au mara mbili, kila siku hakikisha anakula chipsi. Mwanamke pigana, gombana na bwana wako. Mwanamke gombana na wake zako, mwanamke suta mawifi zako, mwanamke chamba kila mtu, majirani zako, wapangaji wenzako. Mwanamke unatakiwa uwe mkorofi. Mwanamke ukiingia Instagram wewe kazi yako kulike tu, afu unajiita mwanamke. Wewe mwanamke wa kike. Mwanamke ukiingia Instagram tukana kina Mange Kimambi, chamba kina Mange Kimambi, wachambe kina Juma Lokole, kina Kelly, kina Maimasa, chamba wote, usiogope mtu, afu jiamini wewe ni mwanamke. Kama hujawa na sifa hizi ninazokuambia mimi, wewe sio mwanamke, wewe ni wa kike. Mwanamke wewe mgomvi, upigane, uwe ngumi mkononi. Mwanamke uwe na alama za virembe, mwanamke uwe na alama za viwembe usoni, mwanamke ulale polisi, mwanamke. Lakini unakuwa mwanamke umepooza, hujawahi hata kulala stakishari. Ah, mwanamke gani? Mwanamke wa kike. Kama una sifa hizi nilizozitaja hapa, wewe sio mwanamke, wewe ni wa kike. Kuna mwanamke na wa kike, wewe ni wa kike na unatuzalilisha sisi wanawake. Badilika kuwa mwanamke.